A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale aliowasifu kwenye kitabu chake kitukufu, alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, wanaosikiliza mazuri na wakayafanyia kazi. Anwani ya mhadhara wetu, utaokota nini, utaacha nini? Ukisikia utasema ah, mimi sifahamu, lakini lazima tuifahamu. Sisi tuko duniani wapenzi, lakini maana ya dunia tumeifahamu? Dunia ni kitu duni kilicho chini, hakina maana, hakina thamani. Dani kwa Kiarabu anakuambia hakina maana, hakina value, wazungu wanakuambia hakina qima wala hakina maana ikiwa hukujua namna ya kukishikilia. Dunia tuiweke kwenye mkono hivi, manake wakati wowote dunia itatuacha, tutaiacha. Lakini akhira tuitie ndani ya nafsi na kwenye akili, itakaa. Tutaishi kwenye hii dunia kwa ajili ya akhira, si kwa ajili ya dunia. Mwenyezi Mungu ameisifu vipi dunia? Kama yanzalnahu minas sama, kama yanzalnahu minas sama, kama maji ya mvua yale marasha marasha, manyunyu manyunyu mnasema, yanaanguka kwenye ardhi, hayawahi hata kuondoka na kutembea, lakini yanafanya rutuba ardhi, tukafurahi nayo, mara ikakauka. Inshallah inyeshe mvua kama tsunami, kama gono, kama nini, lakini baada ya masiku mawiki ardhi inakauka, inabaki kavu, miti inakufa, wanyama wanakufa, na mimi na wewe tunahangaika kutafuta maji ya kunywa na ya kupikia. Sallu ala nabi. Ikiwa Mwenyezi Mungu kaisifu dunia kama yanzalnahu minas samaa, yani ni muda mchache tutaishi kwenye hii dunia. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ad-dunya saa ijalha taa, dunia yote utakayoishi umefika miaka 100 na, lakini ni kama saa moja, 1 hour. Ijalha taa, ishi hii 1 hour kwa kumfikiria Allah subhanahu wa ta'ala saa yote, na saa yote ufanye yale ulioamrishwa, yani uiweke akhira yako mbele ya macho na uiweke dunia yako nyuma ya mgongo. Akasema wa nafsi tamaa, na nafsi inapenda, inataka. Kila siku unamsikia mtu mimi nataka, mimi nataka, mimi nataka. Unataka nini? Ukijui. Ukipewa utatosheka? Hutosheke, utataka vingine. Ijalha qanaa, ijalie nafsi ishibe. Ya nafsi basi, alivyonipa Mwenyezi Mungu vinatosha, acha nivishukuru. Anasema mkinishukuru nitawazidishia, mkinikufuru adhabu yangu ni kali, adhabu shadid. Si tunaipenda aya inna Allaha ghafurur rahim, ghafurur rahim kweli. Kasema mwenyewe, hatukusema sisi wala hakusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kasema mwenyewe kwenye kitabu chake na aya nyingi, inna Allaha ghafurur rahim. Liman, limin, kwa nani, kwa vipi? Mantaba, aliyetubu akafanya dhambi akatubu. Mantaba wa amana wa amila salihat thumma ihtada. Umefanya dhambi ukatubu ukaamini. Kwani kuamini ni kupi? Ni kufuata njia. Wa amila salihat, na akafanya khairati nyingi, akazidisha masunna kwenye ibadati zake za sala, za kufunga, za haji, zote zinazo sunna, mpaka zaka ina sunna zake. Halafu wahtada, akasimama kwenye sirat, na tutaanguka tena, lakini hiyo iwe ndio kazi mpaka mwisho mwema utupate. Tunakaa kuomba husnul khatima wapenzi saa yote, na Mwenyezi Mungu atatujalia ya Rabbi. Tusiondoke ila kwa kilma ya tauhid. Lakini sisi tuko wapi na kazi tulioamrishwa? Fil Qur'ani kuna kazi hii, fanyeni, hii msifanye, hii chukueni, hii acheni, hii halali, hii haramu, hii sunna na hii bid'a. Leo vipi tunafanya? Tunachanga dhambi na thawabu, tunachanga sunna na bid'a, Tunachanga meupe na meusi, ikatokea rangi yake rangi ya ramadi. Rangi ya ramadi ni rangi ya kijivu kijivu. Kwenye weupe haiko, kwenye weusi inatafutwa, iko katikati. Alafu tukasema maendeleo, au vipi wapenzi? Maendeleo eh? Waarabu wakwambia tatawar, mnatir wapi? Mnakwenda wapi? Mnaendelea wapi wa maendeleo? Mara nyingine tunaendelea kwa shetani, lakini hatujijui. Allah anatuambia inna shaitana lakum adu fattakhidhuha aduwan. Leo rafiki mkubwa ni shetani. Ibilisi, Ibilisi ni wewe, ni rafiki, kesho atakukimbia. Ni mume wangu aliniamrisha, mume kesho atakukimbia. Ni mamangu alonizaa na babangu amenilazimisha, kesho atakukimbia. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, watatukimbia. Mama, nipe kitabu kidogo tu, dhambi nilifanya kukuridhia wewe. Anakwambia la, leo nafsi nafsi, mwanangu sijui wapi ninakwenda, nafsi nafsi, utanisamehe. Yule rafiki leo ulishikamana naye na kumbe ni rafiki mbaya, ashabu su, marafiki wabaya, lakini yeye anakwambia twende, twende tukacheze ngoma, twende tukarushe roho, twende ukajifurahishe, usiwasikilize hawa kila siku, ama julbabu hawana maana hawa, wako nyuma hawa, washamba hawa. Unamfuata, unamwita rafiki, njoo tulikwenda sote, akwambia mimi nafsi nafsi leo, nafsi yangu leo. Sallu ala nabi. UTAOKOTA nini mpenzi kwenye hii dunia? Dunia ni shamba. Shamba letu leo tunalipenda, tunapandikiza mbegu ya kuzaa matunda mazuri. Tukiona nyasi nyasi tunazivuta tunazitupa, vidudu tunaviokota tunavitupa, asije akala mti wangu mti ukaoza, au vipi? Si ndio hivyo? Mimi si mkulima, lakini najua nina kijigada ni tu kijiduchu, lakini saa yote niko na vivutavuta vijani vibovu na vitupa, vidudududu na viondoa, vinyasi nyasi na visafisha. Dunia ni shamba na mbegu ni yale tunayoyafanya. Ni mbegu gani utatia kwenye ardhi hii ili mti wako uwe mti wa salima na mti wako uzae matunda salima, na yale matunda ya kufurahishe, mengine utayachukua na mengine utayaacha. Matunda ya shamba unayo yale uliyopeleka nyumbani kula na yale ya kuyapeleka sokoni kuyauza. Kule kuna faida ya pesa na huku kuna faida ya furaha. Familia yako imefurahi kwa kuwa umeleta maembe mazuri, mananasi matamu, machungwa matamu. Hauchukui machungwa yenye wadudu ukamletea mume wako, mke wako, mtoto wako, jirani yako. Yale mabovu yaliyoliwa na wadudu tunayafanya nini wapenzi? Tunayatupa. Sawa wala la? UTAOKOTA nini? Utapandikiza nini ili uokote matunda mazuri? Na matunda yale utapeleka, utaacha nini huko? Nini tunataka tuokote kizuri twende nacho, maana kinatangulia. Tokea asubuhi mpaka hii dakika tumeshapeleka vingi wapenzi. Tujiulize tumepeleka nini? Tunajijua, kila mmoja anaijua nafsi yake. La, unayajua uliyofanya kutoka salati alfajr mpaka leo tumekaa hapa. Unajua kama ulimkomesha mtu, ujue umekomesha nafsi yako. Kama ulimwendea mtu mbali kwenda kumkoroga, ulikoroga nafsi yako. Tumemsahau Albasir, tukatoka hapa tukafika inshallah mpaka wapi? Uganda, kwenda kumroga mtu. Tukatoka hapa mpaka nyumba ya 20 kwenda kumfitini mtu. Tulitoka hapa mpaka sijui wapi kwenda kumharibia mtu maisha yake. Hakujua. Yes, hakujua. Lakini Allah Al-Basir amekuona ulikokwenda. Allah As-Sami' amekusikia uliokwenda kuyasema. Allah Ar-Raqib amekufuata kushinda polisi. Polisi hatufuati mimi na wewe. Polisi anafuata majambazi, si ndio? Lakini Allah anatufuata sote kila tunakokwenda. Hakuna mahala utajificha wewe kwenye hii ardhi Allah asikuone, wala maneno utakayozungumza yeye asiyajue. Anayajua yaliyoko ndani ya vifua vyetu. Ataacha kuyasikia ambayo tunayasema kwa midomo yetu na tunayoyasikia. Unamwita mwenzako, njoo astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atusamehe, hebu njoo kuambia habari za fulani. Tumeanza na istighfar, sio mahala pake. Tunasengenya, tunaombea, tuna habari za watu na fitna, tunaanza na istighfar. Istighfar tusichezee, ni dawa kubwa. Istighfar ni ufunguo wa kila kheri.
Wa kila kheri. Sallu ala nabi. Kwa hivyo tunataka kuokota nini? Tujiulize. Kila kitu hakifai kuokotwa kwenye hii ardhi. Sio kila kitu tufanye. Fulani alewa na mimi nitalewa, la. Fulani mzinifu na mimi nitazini, hapana. Fulani ni muongo na mimi nitakuwa muongo. Fulani hakuvaa na mimi pia sionyeshe uzuri wangu. Huu uzuri tuweke kwa ajili ya aljanna. Huu uzuri tuweke kwa ajili ya majumbani kwetu na waume zetu. Nyumbani tunashinda na videra vile vya Kisomali vinjaa tundu vinchakaa rangi yake. Ukitoka wewe umekwenda harusini na nguo yako ya kuwakawaka, lakini ukifika nyumbani, liko wapi lile dera langu eh? Na yule mpasua roho yuko ndani ya nyumba, babu unamvalia dera hata kiata kukutizama, lakini ile nguo ya kwenda kurusha roho, na ikifika nyumbani inakuwaka moto, unaivua unaitupa pale, unatafuta dera unajitia. Jifanyishe uzuri wako ndani ya nyumba yako. Hata ukisema lakini mimi mume wangu hata hanitizame nikijipamba, jipambe leo na kesho na kesho kutwa. Baada ya siku tatu nne haukujitengeneza, haukuvaa vizuri, akiingia na kuona mke wangu naumwa, mbona hivyo leo, mbona sura leo imeinama, mbona leo umevaa nguo hii chakara chakara, mbona hukujitengeneza mke wangu? Usifikiri hawaoni, wanaume wanaangalia mbali wapenzi. Mimi na wewe tunaangalia hapa na pale, lakini wao wanaangalia mbali. Uzuri wetu ndani ya nyumba zetu kwa waume zetu, uzuri wetu kwa watoto wetu wa kiume, wauone uzuri wako kwa babako na ami yako na mjombako. Lakini tunajipambia watoto wa mjomba, watoto wa shangazi, tunazikumba dhambi kwa makontena, hatuna habari. Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi. Tunataka kuokota nini? Tunataka kuacha nini? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad. Enyi mlioamini, hakusema ya ayuhan nas. Tumejiita waumini, hii tunaulizwa, tunashtuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu taqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu kama unajiita waumini. Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, na muangalie mumetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Kesho wenyewe si kesho yaumul jumaa, ni kesho yaumul qiyama, kesho akhira tutakapopewa masanduku yetu. Tumetanguliza nini kilichoingia kwenye masanduku yale? Tunataka kuona nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Tuone umbea na ubaya na dhambi na laana na la. Tunataka kuona mazuri. Anarudi Allah anasema wattaqullah mara ya pili, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni onyo kubwa wapenzi. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah anayajua mnayoyafanya. Tutakimbia, mimi nimetoka Oman nimekuja huku Burundi, wanaonijua wananijua, lakini ninaweza kuwa yale siyafanyi ni dhambi Omani, lakini mimi niko Afrika. Sasa Mungu wa Omani mwingine, wa Afrika mwingine ananiona eh? Haya sasa, mimi simuogopi mtu, namuogopa Allah. Kwa hivyo tujiambie kuwa hofu yangu ni Allah. Hofu ya Allah inaleta nini wapenzi? Inaleta mapenzi. Inaleta mapenzi hofu ya Allah. Hofu ya Allah inaleta thawabu. Hofu ya Allah inatusukuma peponi. Hofu ya Allah inakufanya wewe utosheke fil ardhi. Wewe utakuwa ni mtu maskini, kijumba chako kidogo, lakini nafsi imetulia, unalala unapata usingizi. Lakini wewe ni tajiri, unaogopa watu, basi utaogopa watu. Unaogopa kufilisika, utaogopa kufilisika. Umesahau yale mali aliyokupa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Safari moja zamani, wakati wa zamani sana, mabedu yalikuwa yanakaa kwenye jangwa tu hivi, lile wanaliita Sahara, desert. Vijumba vyao vidogo vidogo, vingine vya makuti, vingine wanalala chini ya miti. Usiku mkubwa wakasikia sauti, wamelala. Wakasikia sauti, okoteni na mkiokota mtajuta, na asiyeokota atajuta. Wakamshana, vipi hayo mambo mmesikia? Sauti inasema okoteni na mkiokota mtajuta, na msipookota pia mtajuta. Wakasema ni vipi haya mambo? Waokote nini? Wakaenda kuleta mifuko, wakaokota mawe, wanakuta mawe mengi madogo madogo makubwa, wakaleta. Aliyejaza mfuko, aliyejaza miwili, aliyokota nusu, aliyojaza mitatu minne. Wakaokota mifuko yao pale walipo, wakakaa wakalala.
Asubuhi wanaamka, jua linapasua, wanakuta kitu kinametameta ndani ya mifuko, kinang'aa kweli kweli. Kila mmoja anaogopa mfuko wake. Umeingia nini hapa? Sisi leo tungemea mashetani hao, maana kitu kidogo mashetani hao. Wakaogopa. Mmoja akasema, acha tufungue. Tuliambiwa jana atakayeokota atajuta, aliyekuwa hakuokota pia atajuta. Wa kwanza aliokota mfuko mmoja ameujaza, akawa wa kwanza kufungua. Kufungua mfuko akakuta almasi. Sallu ala nabi. Almasi zimejaa mfuko, zinameremeta, utafikiri zishasafishwa. Almasi wenzangu. Yule aliokota miwili, mimi na miwili, yule sasa ajuta. Ningejua ungeokota na mimi miwili au mitatu ngakushinda. Si tunashindana kwa mambo hayo tu duniani. Wasabiqu si hatukuifahamu, wasari'u hatukuifahamu, tukashindana vya dunia. Kajuta. Mwenye mitatu sasa, wale wanamuonea uhasidi, mwenzetu kama uliyejua. Hasa mwenye nusu, najua hakuokota kabisa, itakuwa vipi? Analia kilio cha mbwa, eh? Hakuna tena, zimekwenda. Leo tuko duniani wapenzi, okota utajuta, usipookota utajuta. Yani fanya mazuri utajuta, ya red ningefanya ziada. Ndio hivyo waliokufa wanawaambia Mwenyezi Mungu, irjiuni, turegeshe tukafanye laalla. Wapi? Ukirudi duniani utajenga, utakwenda, utaolewa, utaoa, utafanya, hautofanya mema. Unasahau binadamu, tamaa nyingi. Kwa hivyo tukirudi kule, hata tukirudishwa hatutaokota mazuri. Kwa hivyo tuokote mema, tuyatangulize. Tukifika tusimwambie Mwenyezi Mungu, najuta angekuwa nimefanya mengi, mimi nilikuwa siswali sunna ya Allah, nirudishe nikaswali sunna. Too late, hakuna tena kurudi. Ya Allah, mimi nilikuwa sivai. Ya Allah, mimi nilikuwa Qurani nikidharau. Naisoma Qurani Ramadhani mpaka Ramadhani. Imeteremka mwezi wa Ramadhani, lakini Qurani ni ya mwaka mzima, ni ya umri wote mpaka tufe. Malakul Maut akija kuchukua roho yangu mimi, basi Qurani nyingine mimi hainifalii kitu. Hii kitu tuamini tusiamini, Qurani haimfai maiti. Mmoja juzi ananiuliza suala, Habibti, mume wangu ankufa. Naambia mume akishakufa mimi sisomi tena Qurani. Allahu Akbar. Nikamwambia la mama, Qurani sio mume wako. Qurani ni ya Mwenyezi Mungu, kitabu chake kimoja, amri zake, makatazo na mambo ya kufanya. Na lazima kila siku tusome Qurani wapenzi, kama tunataka nuru ya hii dunia, kama tunataka nuru ndani ya kaburi letu, na kama tunataka nuru yaumul qiyama, tukifufuliwa kwenye makaburi, makaburi yanapasuka kwa namna moja, baf, tunatoka sote. Na tulizikwa miaka mbalimbali, miezi mbalimbali, tarehe mbalimbali, lakini tunafufuka, linapigwa baragumu la pili, makaburi yanaamka, yanafunguka, tunatoka ndani ya makaburi yetu. Ukiwa ulishika Qur'ani kwa namna inayotakikana, ile nuru ulilala nayo kaburini ndio ile nuru utainuka nayo. Anakuambia Allah, yas'a nuruhum. Ya Allah, tujalie ya Rabbi nuru. Kiza hiyo siku wapenzi, ardhi imebadilika tu ardhi thani, hakuna anayemjua mwenzake, nafsi nafsi, mashimo na wadudu na na na. Lakini wewe na mimi tuliamka na nuru yetu, basi ile nuru inatupeleka. Aliyekuwa leo amekudharau, kesho na wewe utamdharau. Undhuruna, tungojeeni, mtaka nini? Hiyo nuru yenu tuone, ndio tochi, ndio spotlight. Tunakwenda mahakama ya Rahman. Unamgeukia nyuma, anamwambia hii nuru mimi sikuitoa hapa, nilitoa duniani, nuru ya Qur'ani, nuru ya Allah, nuru ya kufuata usawa alioniambia Mwenyezi Mungu, mafunzo alionifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nuru nikaingia nayo kaburini, likawa bustani katika mabustani ya peponi. Tujalie ya Rabbi, kulu amin ya Rabbi. Na hii nuru leo nimeamka nayo, natembea nayo mahakama ya Rahman. Leo Qur'ani hatuisomi ila Ramadhani mpaka Ramadhani. Umeokota nini? Utaacha nini? Qur'ani ni kitabu chetu, Qur'ani ni maisha yetu, Qur'ani ni kila kitu chetu, ni uongofu. Sura inaanza Alif Lam Mim, dhalika alkitabu La raiba fi hudan lil wala lilmuslimin. Katika Waislamu muttaqin wanapatikana. Katika muttaqin wako Waislamu na muttaqin. Muttaqin ni wenye takwa. Nini takwa? Takwa ni kuamini na kufuata aliyokuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio takwa. Lakini tukijifanya tu Waislamu, Uislamu ni neema, na neema kuishukuru ni tuwe waumini.
Wangengoja kukusanya pesa hao wasikilize.
Kwa hivyo sisi kuna Surat Al-Ahzab, nitawapa homework mkafanye wapenzi. Najua hapa kila mmoja anaijua Qur'ani, lakini tunakumbushana. Surat Al-Ahzab aya ya 35 imewasifu Waislamu waliokuwa ndio waumini, waliokuwa wamesifiwa kwa sifa aina 10. Anaanza Allah Subhanahu wa Ta'ala, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina, inaendelea mpaka mwisho ya 10. Mwenyezi Mungu kawaandalia nini? Maghfira na ajran adhim. Maghfira atatughufiria dhambi zetu. Ajran adhim ndio hiyo pepo iliyokuwa ishapambwa na inazidi kupambwa, si kwa ajili ya malaika, kwa ajili yangu mimi na wewe mpenzi. Kwa hivyo tukisoma Qur'ani tukafuata amri, tutakuwa waumini, tutakuwa wale waliosifiwa, innal muttaqina fi jannatin wa na'im wa jannatin nahar wa jannatil firdaus. Kwa hivyo tunataka kuokota vizuri. Okay. Tushakusanya mazuri tuliyotanguliza, tutakwenda nayo tutayakuta. Tunataka kuacha nini huku nyuma tulikotoka mimi na wewe? Tunataka kuacha nini? Tuache yaliyokuwa mema mazuri. Yakiendelea yale ni sadakatul jaria yetu. Sio tu msikiti, kisima, sijui nini, zile ni sadakatul jaria. Lakini unataka sadakatul jaria, kisima kinaweza kukauka kisitengezwe tena, watu wapati maji. Sadaka yako itastop, watu wapati maji tena. Msikiti unaweza ukatoa kufuli, watu hawasali, thawabu zako zimekwenda, lakini sasa hawaingii wengine kukuzidishia. Lakini ukiacha mema ukafundisha mema japo moja, akalifanya yule mmoja, wewe umemfundisha mmoja, yeye akakufundishia milioni. Hizi dhahabu ni cheni zimefungamana, zinarudi kwako wewe uliyefundisha. Tunataka kuacha wiratha gani? Wiratha aliyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ilmu, tukazane. Walioiacha waja wema ya kufundishana na kuelekezana na kukatazana kwa vizuri na mapenzi, tuache. Kwa kila anayefanya zuri uloliacha, thawabu zinaingia huko kaburini kwanza, na zile utakazozikuta mbele ya Allah ni nyingi, huzifahamu. Lakini tunafundishana mabaya, ujue na mabaya yataendelea, na dhambi zinamwaika kama mfereji, na ukienda kule kila aliyefanya dhambi juu ya kichwa chako. Kwa hivyo ikiwa tuna kitu kimoja kizuri, si tu katika dini, hata maisha ya dunia, we Mwenyezi Mungu akupa ilmu ya kuweza kupika chapati nzuri laini, mfundishe mwenzako, usiwe bakhili ukamwambia vitu nusu nusu asifanye. Unamfundisha kupika mandazi, humwambii kama watu wanatia hamira. Unamwambia unafanya hivi hivi hivi, anakwenda anakanda mandazi yake, hamira hakutia, hukumwambia. Anangoja yaamke, hayaamki, akingoja hayaamke, hayaamke, hayaamki, mwisho anachoma biskuti. Sahla. Haya, umepata dhambi. Usifikiri maana yake umefanya ile khiana ya bure bure. Unapata dhambi. Lakini unamfundisha andazi analipika, na hajapikapo andazi zuri kama lako, analiweka juu ya meza, wakanae kula yoyote andazi lile, na wewe thawabu unazipata. Tusiwe mabakhili, tusiwe na khiana kwa vitu vizuri vya dunia na vya akhira. Umekuja hapa leo, wallahi nimebandika amana mimi nilokuja nayo kwa kila kichwa kilichoko hapa. Umesikia moja tu, basi likumbuke, nenda lipeleke kwa mwenzako. Hujaambiwa umlazimishe wala umcheke anafanya hafanye. Nimeambiwa kadha kadha kadha, nimtizame anafanya, usimcheke, usimtizame. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Kazi yako ni kubalagh, kama alivyokuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam anaambiwa balagh, sema, fundisha, waambie, yaliyobakia ni ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo tutafundishana nini ili tuache mazuri aliyoyaacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha wiratha ya mali. Kuna siku Abu Huraira radhiallahu anhu aliwakuta watu sokoni bizi wanauza wanauza wanauza, na wengine wako msikitini wanasoma ilmu. Akamwambia, mnazo habari? Hawa wale waliokuwa wameshaamini Uislamu, mnazo habari? Hatuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anagawa wiratha huko msikitini. Tukisikia wiratha tunajua ni mali, shamba la huku, shamba la kule, nyumba ya huku, nyumba ya kule, benki fulani kuna pesa tukapewa. La, wakaacha biashara wakakimbia mpaka msikiti wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wakifika wakuta watu kama hapa makini, kikundi cha someshana, kikundi cha someshana, kikundi cha someshana, vikundi vyapata 10. Wakasimama mlangoni wakatizama, hakuna la ajabu, mbona hatumwoni akigawa hizo pesa na mashamba hapa? Wakarudi wakamkuta anawasubiri kule. Je, mumepata share yenu? Hagawi chochote. Mmemkuta anafanya nini? Tumekuta yeye kakaa na watu kikundi, na kila kikundi kina watu, watu wanasomeshana, wale Qur'ani, wale hadithi, wale hivyo. Akaambia ndio hizo wiratha zake. Kwani alikuwa na mali Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa hana mali eh? Mimi na wewe kwa nini leo tualia umaskini? Hata haya hatuna. Mimi maskini, mimi maskini, nipeni, nipeni. Mkono wa Kiislamu hauko hivi. Mkono wa Kiislamu uko hivi. Unatoa kula nusu nusu, mpe mtu, tafuta, mtafute nusu ni ya nani, itoe. Kesho Mwenyezi Mungu anakupa 10. Lakini ukiwa hivi utakuwa hivi maisha na wala hutosheki wala hushibi. Kila unayemuona nipe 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 nipe, akupe nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analala siku tatu, nyumba yake haiwaki moshi, haitoki moshi, haiwaki moto. Hawana cha kukipika, hawana chakula. Huyu kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kuwa kipenzi chetu. Kwa hivyo tunataka kuacha nini? Legacy wanakuambia, wiratha. Tunataka rithisha nini? Leo Mwenyezi Mungu atupa neema ya watoto. Tunawalea vipi watoto wetu? Tunawafundisha nini? Mie tajiri nimewachia mali. Unawakuta wanaume usiku na mchana wako mbioni, tunakusanya pesa, mke wangu usipige kelele, mke wangu usikasirike, mimi nakusanya pesa nipate nikifa niwaachie watoto majumba na mali. Lakini hana habari wanaswali hawaswali, shauri yao, wanavaa hawavai, shauri yao, hawana tabia gani hawajali. Tunaacha maradhi na tukifa tukaiacha ile pesa, hawatofanya mema. Maana pesa hawakuichuma, hawana uchungu nayo. Pesa hatukuwafundisha ilmu ya kuitumia ile pesa kama utaulizwa kwa ile mali. Wanaifirigisa, wanaifanyia dhambi. Mimi sababu na mimi napata adhabu ndani ya kaburi kwa sababu watoto wanaifanyia mali israf na dhambi. Sallu ala nabi. Nini unataka kuacha? Jiulize mpenzi. Kila mmoja anajua maisha yake anaendesha vipi. Yangu mimi hayafanani na yako, yako hayafanani na yangu, wala hayafanani na mtu yote hapa. Hatufanani hata kama tumetoka tumbo moja. Tumezaliwa mapacha, lakini mambo yetu mengine mengine. Kwa hivyo mimi nijue nikiamka asubuhi niseme hii siku ni mpya, ni zawadi. Si kwa kuwa mimi hodari sikufa jana usiku. Ni zawadi kanipa Allah, nitaitumikia vipi? Nia yangu nina nia ya kufanya nini leo? Iwe hii nia ni tangu usiku, namwambia Allah, kesho ukinipa uhai, mimi natamani nitubu kwa dhambi nilizozifanya, nizidishe thawabu, na niloyafanya mabaya niache, niyachukie, unipe moyo wa kuweza kufanya mazuri. Hii ni bonus, hii ni zawadi ya leo tuliyopewa. Sio wote walioamka. Mimi na wewe tumeamka, wengine hawakuamka. Ikiwa mimi na wewe tumeamka wazima, wengine wameamka wagonjwa. Wengine wako mahospitali hawajakufa, hata maji hayashuki kwenye mdomo wao, lakini wako hai. Hawainuki kwenye kitanda chao, lakini wako hai. Kwa hivyo mimi na wewe ikiwa tumepewa mguu wa kutembea, wapi utaupeleka mguu wako kwa leo? Labda leo ni siku yako ya mwisho. Tungejua siku ya kufa ingekuwa mushkila, wapenzi. Tungechuma mengi mazuri? La. Tungekwenda mbio, hatujijui tutafanya nini. Umeletewa habari wewe, kesho Ijumaa ni siku yako ya mwisho. Leo hautolala. Utasema naenda kuomba msamaha kwa kila mtu, niliyemkosea, siyemkosea, naenda sijui kulipa deni la nani, naenda sijui kufanya kitu cha nani, kwa sababu mie kesho sipo. Lakini hautoyafanya hayo, utakuwa unakaa unalia, Umewakumbatia wale waliokuwa wapenzi wa karibu, kwa sababu kesho we hauko tena. Sasa ikiwa hatuijui hii siku, si ndio tuogope zaidi? Ndio maana Allah kaeka siku ya mauti ni siri kwake basi. Hata malakil maut hajui kama leo anakuja chukua roho ya nani. Saa ile anateremka, anaambiwa nenda mahala fulani kachukue roho ya mtu fulani. Pengine mtu haishi pale, lakini amekuja kutembea, na pale ndio roho yake ichukuliwe. Angejua kuna roho kule itachukuliwa, haendi, atajifungia mlango na madirisha kwake, kwa sababu tutapata wahka. Wewe ukijua unasafiri mwezi ujao, mimi nasafiri, utaanza kukusanya zawadi kutoka sasa, ukiweka ndani ya sanduku. Utaanza kutayarisha mambo nyumbani, kitu fulani kitu fulani, mpaka siku ya safari bado we una wahka. Mpaka kule ulikokwenda we una wahka, sijui huko nyumbani nimekuacha vipi. Kila mara simu, mko sawa? Wale mbuzi uliwapa chakula na ile miti yangu ulinitilia maji na sijui na nani alikuja kuchukua sijui nini yake. Hatukai mahala kwa raha. Najiona mimi mwenyewe sasa hivi niko huko, lakini wasiwasi wote huko nyumbani. Kila mara nauliza vitu tu na mambo, japo nimeagiza. Leo ungekuwa wajua utakufa, utapata wahka. Lakini msamaha ni wa kila dakika, tusameheane wapenzi. Usiseme mimi sikusamehe, utaacha maradhi duniani. We yule uliokuwa hukumsamehe, umegombana naye, uliwafundisha na watoto wako wagombane naye. Anti fulani mbaya usimwamkue. Babako mkubwa ni mchawi, usende kwake leo usimwamkue. Sijui bibi yako ni hivi, sijui babu yako ni vile. Unaacha vita alafu unakufa, unafikiri vita vitakwisha. Vinaendelea mpaka wajukuu mpaka vitukuu. Hili jukumu unaliweza mpenzi? Huliwezi, huliwezi. Kwa hivyo madhali hatujui siku ya kuondoka, kila dakika sisi tuwe ni wenye kusameheana, wenye kuombeana, wenye kurudisha haki za watu, ni wenye kwenda na kuomba msamaha kama unajua wewe umemkosea fulani, lakini hautaweza. Nani anaweza leo kuja kuniambia mimi mfano hapa, mimi ndio nilikukosea nikakufanyia hivi na hivi? Si ndio tutaanza kupigana na kukosana? Kwa hivyo nini dawa yake? Dhambi yako na Mwenyezi Mungu ni yako na Mwenyezi Mungu, na inna Allah ghafurur rahim, anasamehe. Lakini dhambi baina ya mtu na mtu, mja na mja, Mwenyezi Mungu haimhusu. Mimi nimemdhulumu mwenzangu, tusameheane mimi na yeye. Na sikujie mwenzako akakwambia nisamehe, ukamfukuza ukamwambia sikusamehe, fi dunya wal akhirah. Humiliki ardhi, humiliki dunia, humiliki akhira. Hata pumzi moja leo hatuimiliki. Korona ilifika huko, ilifika korona eh? Tuliumwa na nini na hii korona? Mikono ilikatika au mguu ilikatika? Kichwa kilikwenda? Ni pumzi eh? Basi Mwenyezi Mungu ndio akatupa mtihani wa korona, tukumbuke kuwa pumzi ina thamani kubwa kwetu. Leo tunaweza kuzihesabu pumzi ngapi zinaingia, ngapi zinatoka? Hawezi, hatuwezi. Saa ile unakata roho, wako wote hawa wamekuzingira, wanaweza kukupa pumzi moja moja? Hawawezi, maanake wao wenyewe hawaimiliki, hata hawajui imekaa vipi pumzi. Leo tumeidharau pumzi, tunaishi kwa kuvuta hewa nzuri, lakini tunamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa man rahima rabbi. Sallu ala nabi. Tujiulize wapenzi, saa yote na ukota nini duniani, nafanya nini? Marafiki wawe marafiki wa kufundishana mema. Hawa ndio watakaosimama kivuli cha Rahman. Watu aina saba. Aina moja ni marafiki waliopendana duniani, lakini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kukumbushana mema na kukatazana mabaya, watasimama kivuli cha Rahman, na inshallah ndio sisi hapa ya Rabbi. Kwa hivyo tutafute marafiki wazuri wa kutupeleka kuzuri, na sisi tuwapeleke kuzuri, tufundishane mazuri. Sisi tumesifiwa fil Quran, khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna anil munkar. Tunafundishana mema lakini kwa mapenzi. Kama hatutii mapenzi kila mahali, wallahi tutafundishana kwa fimbo. Utakuwa wewe ndio mjeuri, mimi najua, mimi najua, wao hawajui. Hakuna anayejua. Ilmu haimtoshi mtu yoyote. Ilmu bahari, na kila ukiwa na ilmu Mwenyezi Mungu anakupandisha daraja na daraja na daraja. Taamuruna bil ma'ruf, mfundishe mwenzako kwa mapenzi na imani na usawa na upole. Watanhauna anil munkar, Umemwona mtu anasali mahala kama hapa amesali vibaya, usimkashifu hapa mbele za watu. Kando unamwita, habibi, nimekuona ulivyosali, nguo yako ikushuka, miguu yako nje, naona sijui nini. Kwa vizuri atakufuata kila siku kwa nasiha. Lakini tukijifanya wakali watatukimbia. Watatukimbia kama ilivyokuwa Iblisi anamkimbia Saidina Umar radhiallahu anhu. Alikuwa anamuogopa sana. Akimwona Saidina Umar anakuja hivi, anageuza njoo, anakuja, anamjua mkali yule, anataka hivi haki. Basi na sisi watatukimbia kwa sababu ya kila yuaje wewe tena na mambo yake na maneno yake, hebu twendeni twendeni twendeni, watakwenda zao. Tunataka umoja, udugu, rafiki, ili tukaishi pamoja peponi ambapo hakuna tena dhiki wapenzi. Wallahi hakuna umaskini, hakuna maradhi, hakuna tofauti baina nani na nani. Na hapa duniani tumeambiwa hakuna tofauti, lakini sisi tunazileta tofauti zetu. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Lakini leo yule mimi simpendi kwa sababu hivi na hivi. Unamwona mwenye lake alifanya yule, unaona yule mimi simpendi yule sijui no. Sote ni wamoja, ni watoto wa Adam na Hawa. Tumeumbwa baba yetu kwa udongo, mama yetu kwa himbavu moja. Mimi na wewe tumeumbwa kwenye kitu kidhaifu, kitone kimoja cha maji, wala dhalin amin yankwisha, tushakuwa binadamu kwa nguvu zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo tunajiona sisi majabari, mimi bora kuliko yeye, nini ubora wangu? Hata nikiwa na takwa basi sijawa bora. Mkumbushe, balaghu anni walau aya walau hadith. Hii nasiha ya mwisho ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, waambie, waeleze. Hujaambiwa uwe mwalimu wa madrasa ya Qur'ani, lakini ndani ya nyumba ni madrasa yetu sisi, na mimi na wewe na kila mwanamke aliyokuwa ni mama ni madrasa fi baitha, madrasa ndani ya nyumba yake. Madrasa sio muallima, sio ustadha, kwa sababu ndani ya shule moja kuna walimu wengi, kila mmoja mada yake, lakini ndani ya ile shule moja kunatoka mambo mengi. Kwa hivyo mimi na wewe ni shule nyumbani kwetu, tutafundisha nini? Watoto wanatutazama sisi, wewe unayoyafanya ndio watoto wanavyochukua. Wewe unavyofanya mambo yoyote katika maneno, katika kusema watu, katika kuvaa, katika kuishika dini yako vizuri, katika utamuhimiza vipi msichana wako kuvaa vizuri ikiwa wewe mwenyewe umejifaragua tabarruji jahilia? Utamuhimiza nini mtoto wako kuamka alfajiri kusali ikiwa wewe usingizi ndio mwanzo unavuta bedsheet na blanketi juu ya kichwa? Utamuhimiza vipi mtoto wako asitizame haramu na ikiwa wewe masaa 24 una kitelefoni unatizama yako na ya wenzako? Nini tutawafunza watoto ya Rabbi? Halafu tunasema dunia imebadilika. Dunia haibadiliki. Dunia ni ile ile toke alivyoumbwa kabla hajaletwa khalifa fil ardh, na mpaka kiyama kitasimama ardhi itabadilika hapo sasa. Lakini sisi binadamu tunabadilika kila karne, kila karne, kila karne inakuja ingine. Tukiondoka sisi watakuja wengine watu. Hawa wanakufa wanazaliwa, hawa wanakufa wanazaliwa. Kwa hivyo usiseme dunia imeharibika, dunia imebadilika. Ni sisi binadamu tumeiharibu dunia. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, sipendi ufisadi, sipendi mafisadi wenye kuiharibu ardhi. Kuiharibu si kuichafua ukaimwagia tope. Kuichafua ardhi ni wewe hujijui, hususan sisi wanawake. Wanawake tuwe sana tunachunga tunafanya nini, sana tuchunge tukitoka tunatoka majumbani kwetu vipi. Maana unakuwa wewe mwanamke mmoja sababu uliyetoka vibaya ukaangusha wanaume 100 ndani ya shimo la moto. We sababu unafikiri utakimbia wapi? Wewe mwanamke mmoja unafitini family, umeolewa ndani ya family, ukakuta aila imeshikana, mama kazaa watoto wake wameshikana, wamependana, wewe ukawa fatana, unakwenda unaharibu, unamshika mume, unamwambia mamako mbaya, mamako shetani, mamako jini, ndugu yako mchawi.
Na yule ndugu yako wa kiume yule usimwone mbaya ajabu, unamfundisha ndugu zake na mamake na babake. Leo umekuja baada ya miaka 18, 20, 25, wewe ndio umekuwa unajua kila kitu, unakwenda kuikata familia, unaiacha hivi, watu hawasemezani. Sababu ni wewe mwanamke mmoja ulioingia kwenye aila. Basi wewe ndiye shetani, wewe ndiye mchawi, na wewe ndiye utapata adhabu kesho akhera. Unafikiri utaipata pepo kwa sababu unamuosha miguu mume wako? Umemweka hapo, unampeleka hivi kwa remote kwa sababu ulikwenda kwa babu sijui nani huyo akakupa dawa, unataka kumweka chini mume wako? Amin, nazo dawa. Huwezi kumuomba Mwenyezi Mungu mambo kama hayo. Ndipo alipokusukuma kwa nia yako chafu akakupeleka kwa babu yule. Ah, yule mganga hodari sana. Kulikuwa na yule babu akiitwa babu nani, Lolongo sijui, Lolongo sijui, si watu walikuwa wakimwabudu? Angekuwa yeye kweli anajua, angeishi maisha aloishi. Fukar fukar kama yeye hakuna, fakir wa mwisho. Na tunachukua mapesa watu wanampelekea, wanatoka miji na miji wanamfuata yeye. Leo hakuna wanawake wanashinda na wanakesha kwa waganga, kwa sababu amtengeze tu mwanamume, nataka nikimwambia simama simama, haya sasa kaa kwa mamako usende, lakini kwa mamangu mimi ndiye. Ikiwa mama mwenzako shetani alianza ushetani, ni mamako wewe. Mi mamangu vipi alinipeleka kule, na mimi ajua kule kuna shetani, ila kuwa na yeye alikuwa ni shetani. Mashetani kwa mashetani na malaika kwa malaika, au vipi? Sallu ala nabi. Wanawake tunataka kuokota nini? Tunataka kuacha nini? Unayoyafanya haya kama tudin tudan. Una watoto huna watoto, lakini malipo yatakujia vibaya. Na kisha bora ukilipwa wewe mama, uchungu wako utaustahimili, lakini mwanaye wa kike alipwe, na wewe ulimfanyia visa mwenzako, mtoto wa mwenzako, likimpata mtoto wako utaumia sana. Kuna watu wamepigwa mabomu ya watoto wao, ambapo walifuata mawifi sijui manani mandugu, wakawafikirigisa maisha yao. Leo wanalia kilio cha mbwa na wala hawatosahau mpaka watakufa. Hata kaburi nafikiri watayakumbuka. Tuwe hadhar. Wanawake tuliombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanawake tuliombewa mpaka akawaambia Mwenyezi Mungu, anawaambia wanaume, Allah anawaambia waashirhunna bil ma'ruf, wafanyieni mema mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia Allah Allah bin nisa, taratibuni na wanawake. Wanawake wameumbwa hivi, msiwanyoshe kwa nguvu, mtawakata. Lakini illa man rahima rabbi, wanaume wameipenda aya arrijal qawamuna ala nisa. Ni kisimamo gani walichokifahamu hapa cha kuvaa kanzu na kofia na kilemba? Mi imamu wa masjid na huko anamtesa mtoto watu wa kike? La, ana mabanati wala hajui mabanati wake wanafanya nini. Wanapotea kwenye hivi vitelefoni, mabanati saa yote wako hivyo, wanafuata yale mambo, baba na mama hawana habari. Tufungueni macho yetu wazee, tufungueni macho yetu, amana tumepewa na Mwenyezi Mungu na tutakwenda kuulizwa. Sisi wenyewe tunawanunulia hivi vitu, tunawapa, kisha tunalalamika. Watoto wadogo siku hizi, yuko klasi ya 6 ya 7, kishanunuliwa telefoni yake iPhone, bado iPad ananunuliwa, anapewa. Unamjua anatazama nini? Ilmu gani iliyomumule anaifuata? La, anatafuta ilmu nyingine anayoitaka mwenyewe. Kwa hivyo lazima tufungue macho yetu tuone, tusikae kwa ubaya. Dunia wallahi ni tamu, dunia ni nzuri. Hii ardhi Mwenyezi Mungu anasema anayekaa hapo akafuata amri zangu, ardhi kuwa nyepesi kwake, uivute ivute masafa anayokwenda ya mbali, ayaone ni karibu. Kila haja zake mvutie ardhi asipate tabu huyu. Riziki mimi nitazileta basi zifike kwake haraka. Lakini anayekaa juu ya mgongo wako akaikutumikia wewe ardhi anakwenda mbio usiku na mchana, muendeshe maresi masaa 24 yasimtoshe. Leo hayatutoshi. Saa enda mbio, siku zenda mbio mbio. Unaona jana Ramadhani, kesho Ramadhani. Sisi ndo tunakwenda mbio, hatujijui mbio zetu tunakwenda wapi. Na musiba ikifika jioni, muuza mwenzako, umefanya nini? Hata sikijua nilichokifanya mimi leo, sijui hata nimefanya nini. Hasara. Mwenye kusema hili neno sijui leo nimefanya nini na ishafika usiku, wallahi hasara, hasara, hasara. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sura ndogo lakini imebeba mambo makubwa. Surat al-Asr. Wal asr innal insana lafi khusr Ingemalizika hapa aya, wallahi sote tungetokomea, lakini Allah la hapendi dhulma. Illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau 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 bilhaq watawasau bisabr. Haki ni ipi? Tukumbushane mazuri. Usimwone mwenzako anafanya makosa ukamnyamazia, shauri yake bibi yangu atajua mwenyewe, mimi mwenyewe naswali, mimi mwenyewe nafunga, mimi mwenyewe, mimi mwenyewe. Hakuna mimi mwenyewe kwenye Uislamu, ni sisi. Watawasau bisabr. Hii sabr wallahi ni kitu adhim. Kwa nini Mwenyezi Mungu akasema innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab? Kwa sababu subra iko kwenye kila mahala, ni ibada kubwa sana subra. Basi tuhusiane kusubiri, sio mwenzako anapitia mashakili mwambie ingekuwa mimi ufikiri nitakaa hapo, ingekuwa zamani shaliacha ilo baba nikakimbia nikatafuta mwingine. Na kule wendako ni kwa nani? Malaika? Ni insani, pengine ana makubwa kuliko kulikotoka. Mpe subra, mnyamazishe, mbembeleze, mwambie angalie mazuri ya huyu bwana, yaache mabaya. Kuna mambo yanapitana najua, lakini usichukue karar wala uamuzi wako wewe, kwa sababu mwanamume anakutia moto usiku. Mwenyezi Mungu anakuambia isal ahli dhikri in kuntum la ta'lamun, uliza ahli dhikr. Ahli dhikri ni wale wenye ilmu kubwa, wale tunawaita maulama, mamufti, mashekhe wakubwa. Nenda peleka mashtaka yako kule, hata baina ya wewe na ndugu yako, wewe na mume wako, wewe na rafiki yako. Maamuzi yatakayotoka kule wewe ndio utayafuata, lakini usiamue kwa nafsi yako, wala usikae ukateseka, maana utateseka, utasahau ibada zako, khushu hupati, utulivu huna, raha huna. Utasali vipi? Utasoma Qur'ani vipi? Uifahamu mpenzi? Qur'ani haisomwi, Qur'ani inafanyiwa tadabbur. Tadabbur, tadabbur lazima tuijue ni nini, sio tajwid. Tajwid ni njia ya kuisoma Qur'ani kisawa. Tadabbur ni kama wewe unavyostadi kuwa dokta. Leo ataka kuwa engineer, mwingine ataka kuwa pilot. Hizi kazi zinasomwa mbalimbali, ili mimi niwe hivi, yule awe hivi. Kwa hivyo Qur'ani tuifanyie tadabbur, aya moja moja, sio sura, aya moja moja. Hii aya nimefahamu nini mimi hapa? Allah ananiambia mimi hichi nichukue na hichi nikiache, hichi nitangulize, lakini hichi ni cha kubaki duniani. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya walbaqiyat. Sasa tuifanyie tadabbur. Walbaqiyat ni zipi? Umeambiwa tu walbaqiyat. Cha kwanza ni wema, ihsan, roho safi, akili iliyotulia, akili yenye fikra nzuri kwako na kwa watu. Maana fikra zinaanza, fikra zile zikashuka kwenye nafsi, nafsi tena ikakubali. Umemfikiria mwenzako yule mbaya, basi ubaya utashuka kwenye nafsi, nafsi itamchukia. Mkono utakuwa hivi, humsaidii. Mguu wako utauvuta ndani, hupeleki kumwendea, kwa sababu umesema ni mbaya na ukakubali ni mbaya. Kwa hivyo vingi vinakuzuia kufanya wema. Tabia inabadilika kwa sababu fikra zimekuwa chafu, tunakuwa na tabia sio za Kiislamu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema wengi wataingia peponi kwa tabia, akhlaq, tabia safi, tabia nzuri. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Sio alwajhi alkarim, sio alwajhi aljamil, sio yule mwenye sura nzuri, sote wazuri, lakini qalbin salim, iliyosalimika na ubaya, haina hasad, haina uchoyo, haina kujionyesha, haina madharau. Hii nafsi ni nafsi safi, imekuja duniani ikawajifundisha uzuri, ikagawa mazuri, ikaondoka, watu wakakukumbuka. Kila wakikukumbuka wanakuombea dua, na sisi tunahitajia dua za wenzetu. Kwa hivyo, ndugu wapenzi, dunia ni shamba. Ukipandisha mbegu nzuri, mahindi yatakuwa mazuri, lakini ukipandisha mbegu mbaya, Mahindi yote yataliwa na wadudu, au yote yatakauka na yako yansimama, unakwenda kuyatunda unakuta ndani hamna kitu, ni bua tu hivi, halina maana. Embe zako zitaliwa na wadudu juu ya mti, hayana faida maembe yako, na wewe ulihangaika. Vipi nahangaika na maembe yamekuwa mabovu? Niliswali, nikafunga, nikafanya, nikafanya, nikafanya yote mazuri, lakini mbona amali zangu habaan manthura? Kwa sababu ninamsema yule, namdhulumu yule, namsengenya yule, namfanyia yule. Nikifika nagawa thawabu zangu kwa wale niliowafanyia dhulma, unabakia mtupu. Mwenyezi Mungu asituonyeshe ya Rabbi. Tuchunge sana yale tunayoyaokota, tuyahifadhi, tuyatie ndani ya sanduku, tuyafungie na kufuli na ufunguo tuufiche. Maanake wenye kutupokonya ufunguo wako wengi habibti. Anakupokonya ufunguo wako, anakufungulia sanduku, anakutia fitna kwa huyu na huyu na huyu, yanatoka mema yale, na wewe unaingia kundi lile. Mwenyezi Mungu atusamehe, Rabbi atuhidi. Sallu ala nabii. Kwa hivyo vipi ukhti?
Sijui tuwapitane haya maswali.
Tuchunge sana vipi tunalala, vipi tunaamka, vipi tunaishi. Kuishi na watu ndio kujuana. Leo wewe unaishi nyumbani kwenu na mama na baba na ndugu zako, lakini nyumba ya mamkubwa, nyumba ya mamdogo, nyumba ya mjomba, hatujui ni mambo gani yanaendelea kule. La, tukija kuwa pamoja tusomane, tusianze hasira na vituko moja kwa moja unakutana na watu. Tunasali msikitini tunakuwa pamoja, sokoni tunakutana na watu tunakuwa pamoja, lakini ujue vipi kukaa na wale watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katuhimiza, ukikutana na mwenzako mara ya kwanza, assalamu alaikum, wa alaikum salam, waitwa nani? We ni nani? Unaishi wapi? Unamuuliza mwenzako eh? Kuna siku mtakuja kutana, labda hakuna watu, yule ndio atakusaidia, lakini wewe umekutana naye, ambia hata sitaki kumsemesha wala kumwamkia, hapo hapo unaanguka. Atakayekusaidia ni nani? Ni yule. Na wewe hukumuuliza hata jina wala kumuuliza ni nani. Inshallah awe si Muislamu. Wewe unaambiwa fanya wema, fanya wema kwa Muislamu, mfanyie yale mazuri, akiwa zaidi ni karibu yako, familia yako kwanza, sadaka zako peleka pale, kisha zisambaze kwengine. Lakini wema wa kidunia tunafanyiana sote. Humfuati Mkristo chachi, wala Baniani Temple humfuati. Mamako ni Mkristo, mfanyie wema. Huwezi wewe kumlazimisha imani imwingie, mfanyie wema. Hujui nani atakurudishia na wema. Inshallah sikurudishie, lakini wema wako wewe ushapata thawabu. Leo tulikuwa tukiwaita baadhi ya Wakristo makafiri, lile kafiri lile. Leo wale ndio maulama wetu, wale ndio walimu wakubwa, wanatushinda sisi tuliozaliwa kwenye Uislamu. Tusimdharau mtu, tujaribu kuwajua tabia kabla hatujakasirika, hatujagombana nao. Labda mtu kakwambia neno hajakusudia, msamehe. Ye mwenyewe akikumbuka atakurudia, saa zile mimi nilisema lile neno sikukusudia, unajua nilikuwa na hasira zangu, mimi nilikuwa na mambo yangu. Kwa hivyo hatuwezi kuishi kwa amani ikiwa hatutasameheana na kufahamiana. Itakuwa ni vuta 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 vuta, kila mmoja ajiona mimi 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 mimi. Tukiitumia ile ana ambayo ni mimi, tuseme mimi nimekosa, nisamehe. Mimi nimesahau, jamani, Mwenyezi Mungu anikumbushe. Mimi nijilaumu mimi. Lakini ukisema ile mimi mimi mimi, wanijua mimi nani? Ni ile mimi ya Iblisi. Ana khair. Iblisi alisema, anamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye bora kuliko Nabii Adam alayhi salam aliumbwa kwa udongo. Tutasema ile ana mimi aliyosema Firaun, ana rabbukumul ala, kufuru ya mwisho sana hiyo. Na sisi tukisema unanijua mimi nani? Kwa sababu namiliki vipesa kidogo na nguvu kidogo. La, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa Firauni mali na nguvu ya kuwaadhib Bani Israeli, lakini alimpa Musa, Nabii Musa alayhi salam, nguvu na hikma ya kuwavuta watu waingie kwenye kilma ya la ilaha illa Allah.
Sisi tutumie nguvu na hikma aliyopewa Nabii Musa alayhi salam ya kuvutana kwenye kheri na kusaidiana. Tusichukue nguvu ya Firauni ya kuwatesa wenzetu na kuwadhalili na kujifanya sisi ni bora. Alikuwa mwisho wake ni nini Firauni? Ila aligharikishwa kwenye maji na jisimu lake liko hai mpaka leo Masri watu wanaliona. Maana Mwenyezi Mungu asema nitalibakisha hili liwe ishara waliokuwa hawakuamini. Tusijiite Waislamu kwa mavazi yetu, tujiite Waislamu kwa tabia zetu. Tabia zetu, tabia za Kiislamu. Tusimbague huyu wala yule wala yule. Aliyekuwa hakusoma yule ndio tumsaidie zaidi, tumuinue, tumfundishe ilmu. Ilmu ni kenz, ni hazina iliyokuwa thamani yake ni kubwa sana. Unampa mtu ilmu, umempa kila kitu duniani. Wanawake tuamkeni, tusome, sisi ndio taa ya ulimwengu. Mwanamke mmoja tu akielimika ataweza kuelimisha ulimwengu mzima mpaka wanaume. Vipi alikuwa Bibi Aisha radhiallahu anha? Alikuwa mwalimu wa kwanza kwa masahaba, sio kwa wanawake. Leo mbona tuko nyuma kwa ilmu wanawake, lakini tunataka ilmu ya dunia. Madera gani yametoka mapya? Nguo za harusi mpya ziko duka gani? Mshono ni upi siku hizi? Tunafuata fashion. Makeup gani zimetoka nzuri? Islami. Hakuna Islami, tusijidanganye. Wangeanza kina Bibi Aisha, Bibi Hafsa, Bibi Maimuna, Bibi Rukaya, wote hawa wangeanza kwanza fashion Islami, lakini ilikuwa hakuna Islami. Leo tunadanganywa na wale maadui wa Uislamu. Hii cutex Islami, lipstick Islami, wanja Islami, kope Islami, wao wanajipamba unakuwa kajinia. Astaghfirullah. Na vitu vyote vinaanguka anguka, vinapita vikianguka kimoja kimoja, unabakia wewe. Vidude vya nywele Islami, rasta Islami, kipisi Islami. Bibi harusi siku ya harusi yake abandikwa kipisi, akijui ni cha ng'ombe wala cha nguruwe. Siku yake njema abandikwa makope mpaka anaanguka kwa mwanamume. Mwanamume anamwambia vingapi vya kubandika mpenzi, hebu kaa chini uvuevue tupate kujua shakili yako imekaaje. Yamepita huko tuliko, mimi sizui, wallahi alazim sizui. Makope yalianguka, viwigi vikaanguka. Mwanamume akamwambia kaa uniambie vingapi vimebaki si vya kwako, nisije nikashika hichi kikaanguka, nikishika kile kinaanguka, nikishika kile kinaanguka. Tunamtoa makosa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kubandika bandika, maana Allah mimi hakunipa na mimi nabandika hapa, hakunipa na mimi nabandika. Allah hakukosa kwenye kuumba. Ahsan taqwim, tunajua maana yake ahsan taqwim, katuumba sisi wallahi. Lakini sisi wanawake tunajiharibu, hatujui thamani yetu sisi wanawake. Binadamu wa kwanza aliokubali Uislamu alikuwa ni mwanamke. Nani huyo? Nani huyo? Bibi Khadija radhiallahu anha. Alikuwa ni mwanamke maskini, ndio maana akaukubali Uislamu. Alikuwa ni mwanamke tajiri, na utajiri wake aliutumia wapi? Kwenye kuendesha gurudumu la la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Leo mimi nina mali, sitaki kumsaidia mtu anayefanya ya Kiislamu wala hata mume wangu, lakini naendesha gurudumu la dunia na mali yangu naibakhilia. Shahidi wa kwanza fil Islam ni mwanamke. Allahu akbar, wanawake. Ni nani huyu shahidi wa kwanza? Bibi Sumaya radhiallahu anha. Kwani aliuliwa, alifanya nini? Alikataa kunywa chai? Alikataa kucheza ngoma? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Akatiwa mkuki huyo akafa mwanamke. Shahidi wa kwanza sio mwanamume. Tuko wapi wanawake na dini yetu? Tuko wapi? Elimu hatutaki, kuwalea watoto Kiislamu hatutaki. Tukiolewa kuinua ile familia labda tulikuta iko chini kiilmu, hutaki, lakini wewe unakwenda kutia fitna kila siku mpaka watu wanakatana. Mwanamke amezaa watoto akawalea kwa shida, leo amekuwa hasidi, amekuwa adui, amekuwa mchawi. Allah, vinaumiza wapenzi hivi vitu, wallahi vinaumiza. Wewe ndio utashika bendera ya dunia? La, haushiki. Haushiki bendera ya dunia mpenzi, usijidanganye.
Unaitaka pepo yako kwa mume wako, msaidie mume wako kupata pepo chini ya miguu ya mama yake. Amuenzi mamake kuliko wewe. Sababu ni yule mwanamke angekuwa hakumlea amemtupa, leo ungempata? Angemwacha akavuta bangi barabarani, wewe ungemtaka? Lakini umemwona mtoto amesimama wa kiume na heshima na adabu na dini yake, akaja kukuoa wewe, alafu wewe ndio ukawa hodari. La, wengi wanawake wamekata waume zao na mama zao na ndugu zao. Musiba. Anayekufanya baya umlipe baya, al-ihsan bil ihsan, zuri kwa zuri, idfa billati hiya ahsan. Mama mkwe ni mbaya, nakubali wako wao wabaya, lakini mimi pia nawaambia mamama tuliozaa watoto wa kiume, tushukuru mtoto wako akikwambia mimi nataka kuoa, maana hakwenda njia mbaya. Yule mtoto wa kike amekuja kukusaidia wewe mama kazi, au unataka kukesha kila siku unalinda dirisha na mlango, mwanangu hajarudi, mwanangu hajarudi. Maana sisi mamama hatupumziki kama mtoto wetu hajarudi nyumbani. Mimi ni mmoja wenu, nilikuwa na watoto wa kiume, lakini watoto hawa alikuwa akitoka usiku silali, niko dirishani mpaka mwanangu arudi. Nimuone amesimama mzima, hakuvunjika guu wala mkono. Naambia alhamdulillah baba, unitie wasiwasi. Ah, mama lala tu, mimi sina neno, nilikuwa nazungumza hapo. Nikamwambia unajua mimi nilikuwa nasema ushapigwa, ushashikwa na wahuni, sijui ushaanguka, sijui ushakufa, sijui ushagongwa na gari. Fikira unajua mzazi. No, no, no mama, mimi sina neno. Siku alooa wa kwanza nikasema alhamdulillah nishapata msaidizi. Ala nilikuwa sishughuliki. Nastaki hata mashtaka, naambia msinishtakie huko huko, malizeni kesi zenu huko huko. Mimi sikumtesa mamangu na babangu. Nilikuwa sendi kwa kesi zangu. Wa pili akaoa hivyo hivyo, watatu nikamwambia na wewe oa baba na mimi nipumzike. Mtoto wa kike akiolewa pia wewe umesalimika, tushukuru. Lakini leo mamama wengine na si tu mamama wakwe mzaa chema akageuka akawa kweli shetani, anaona wivu yeye na mtoto wa kike wanashindana. Umemnunulia mke wako skafu na mimi nataka kama ile. Kwani mke mwenzako huyo? Ni mke mwenzako? Ah, turudi ni nyuma mamama na sisi eh? Si watoto wa kike tu waliokuwa wabaya wako, mimi nimekutana nao. Unaona siku hizi haniulizi kitu, kila kitu mke wake, mke wake, mke wake. Nikamwambia shukuru bibi, shukuru. Akikukumbuka kheri ni yake, akikusahau shari ni yake. Lakini mamama wengine kweli ni mtihani kuishi nao, inakuwa na kupeleleza na kuchungulia na kuangalia unafanyiwa nini. Akipata mtoto wa kike jeuri, sasa inakuja vita vya Saddam. Tunavijua vita vya Saddam? Allahu Akbar, vinamaliza watu. Inakuwa ni hivi, watu vuta vuta, mama avuta, mke avuta, mama avuta, mke avuta. Inakuwa ile mtoto wa kiume hana raha, anakosa raha. La, tusifanye hivyo. Tuwe mamama wale ambao tuwafikiria watoto wetu waendeshe maisha vizuri, tuwasaidie. Vitakuja vijukuu kwa sababu wewe wagombana na yule mke wa mwanayo, vile vijukuu pia utavichukia. Ah, hivi mama yangu mkorofi kama nini? Na pengine makosa anayo mwanangu mimi wa kiume, anamtesa mtoto wa watu, lakini sitaki kuyaona makosa, na haya macho tunayo tumeyafinika. Mwanangu mimi malaika, mwanangu mzuri, labda mwanangu mimi ndio sababu ile mtoto wa kike pia kufanya rabsha. Tuwe na haki. Allah subhanahu wa ta'ala al-adl, mwenye usawa, eh? Mwenye usawa, mwenye usawa. Na sisi tufanye usawa duniani tupate kutanguliza mema. Walhamdulillahi rabbil alamin.